Aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Sarah Michelotti ambaye tunafahamu wengi kwa jina la Sarah Mzungu, ni kwamba leo amekuja kutuambia kwamba kuna kitu ambacho kinamkereketa sana, ni kutokana na watu kumtumia DM na vitu kama hivyo na kumuuliza maswali mengi. Imeonekana ni kitu ambacho kimeonekana kumkera sana Sarah, au labda kwa namna moja ama nyingine labda kuweka wazi ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akaachana na Harmonize. Lakini Harmonize alishatupa sababu kwa nini aliachana na Sarah, na akasema kwamba sababu iliyomfanya mpaka akaachana na Sarah ni kuhusiana na Sarah alikuwa anasafiri sana, anaondoka hata miezi mitatu anaondoka. Sasa kuna siku moja aliweza kuondoka Sarah na akaweza kukaa huko kwa muda mrefu zaidi ya miezi mitatu, ndio ilimfanya mpaka akachepuka na kwenda kutembea na mwanamke mwingine, na kitu ambacho kilimfanya Sarah kuja kugundua baadaye, au sio, kuweza kutuma watu na kuweza kufuatilia ni nini ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Sasa leo Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hello beautiful people, kwamba habari gani watu wazuri, please be sure to keep an eye on my page, kwamba tafadhali naombeni muwe makini na macho yenu yawe katika page yangu. On this few days, katika siku hizi chache, I'll be doing an interview, nitafanya interview, unaona, revealing all the truths, ambayo itaweka wazi ukweli wote about the end of my relationship, kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukawa mwisho wa mahusiano yangu with Harmonize na Harmonize. So stay tuned for more information. Kwa hiyo uwe tayari kwa habari zaidi. Thank you for all your love and support through this time, kwamba nashukuru kwa upendo wenu na support yenu mnayonipa katika muda huu. Your mind, comment and message keep a smile on my face, kwamba message zenu na comment zenu zinamfanya niweze kuwa na uso wa tabasamu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Sarah katika ukurasa wake wa Instagram. Maana yake hapa kwanza amesema kwamba macho yenu yawe hapa hapa katika page ya Sarah katika siku chache zitakazokuja atafanya interview, na baada ya kufanya interview na ataweka wazi kitu ambacho kimfanya yeye na Harmonize kuweza kuachana au kufika mwisho wa ndoa yao, kwa sababu hawa hawakuwa couple, hawa walikuwa ni wanandoa kabisa. Sasa na kusema kwamba kwa hiyo inabidi muwe stay tuned, yani muwe tayari macho yenu na muamshe follow na vitu kama hivyo. Kama huja follow basi ndio kumfollow na vitu kama hivyo, ili kuweza kufahamu kitu gani ambacho atakuja kukileta. Sasa comment hapa, ngoja nikusome comment mbili tatu. New Konde Girl amesema amor, mwingine akasema Zan Zan, mwingine akasema au dear be happy, maana anamwambia Sarah awe na furaha. Mwingine silence and moving on would have been the best choice, kwamba ukimya na kufanya mambo yako itakuwa ni chaguo zuri sana. Amesema wazungu wakiachana wana move on, hawaweki matangazo Insta. Au wewe mzungu kwa haya bwana, huyu anaonekana kidogo kumzingua Sarah. Amesema wewe naye sasa si tulishajua mlivyoachana, sasa information na ukweli wa nini tena bana? Amesema interview gani tena, si tumeshakubaliana Kajala ndio wifi yetu. Sasa hata ukituambia inasaidia nini? Amesema wewe nawe kwenda, ukiachwa achika, hata ungane vipi na WCB haumwezi angusha Konde, au sio? Amesema I think Sarah bado anampenda Harmonize, ndio maana moyo wake bado hataki kumwacha aende Makonde. Shikamoo. Akasema na ile mimba iliyuka wapi? Mwingine anasema muitalo kawa mbogo naye. Mwingine anasema ukiwachwa achika. Anasema unatafuta kiki na wewe. Mwingine anasema ukiachwa achika. Mwingine anasema mwache enjoy leo, ndo utatuambia nini wewe ukiwa. Mwingine anasema don't worry about kujali Sarah. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen. Watu wamekuja kucomment, wengine wamempa pole, wengine wamesema kwamba akiachwa achika, yani anapoachwa na mtu inabidi upambane na hali yako, au sio? Using'ang'anie, au sio? Na kikweli tunaona katika hizi comment zake ameweza kuzungumza kwamba kitu gani ambacho kilimfanya mpaka yeye akaachana na Harmonize. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba penzi la Harmonize linaonekana kumchanganya Sarah, na kikweli anashindwa kabisa kutulia, kwa sababu tunaona watu wengine wakiachana na wenzao wamekuwa Wakikaa kimya tu na kufanya ishu nyingine pasipo kuwataja hata majina. Unaona, yani kama mmeachana ni kwa kilo safi na vitu kama hivyo. Watu wengine wamekuwa wakikaa kimya tu na wala hawahangaiki sana kuweza kuandika katika mitandao ya kijamii au kuweza kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita. Lakini kwa Sarah inaonekana ni tofauti kidogo. Inasemekana kwamba bado ni king'ang'anizi, bado anatamani kuendelea na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko na Kajala, wanapambana na pia wanakula la na vitu kama hivyo, wana enjoy life. Na sasa hivi Harmonize ana furaha yake, yuko na Zuu. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mazuri. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na Sarah? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.